Jengele. Jamani, jengele la leo nataka niulize. Mfano wewe umefumaniwa na mume wako au na mkeo. Uko nyumbani umemwingiza bwana au umemwingiza mchepuko ndani.
Bibi.
Ghafla mumeo anatokea. Mumeo anapotokea anawakuta, anawasalimia, anambia, "Ah, samahani nilikuwa sijui kama una mgeni. Mkimaliza mimi niko jikoni naandaa chakula."
Mbona jengele?
Hey. Alafu sasa ulivyomaliza yule bwana akajificha mule ndani, baadaye unamwambia bwana toka, anatoka, mume anamuaga, ambia basi karibu tena siku nyingine. Asikubadilikie yule mwanaume, asikuulize chochote na asibadili mapenzi, yani yupo kawaida vile vile, yani hata ukitaka
Vile vile.
Hilo jengele mama B.
Jengele binti Kigoma.
Hilo jengele.
kusema uanze kugusia mume wangu, ambia tuachane nayo mada yashapita. Wewe kama mwanaume au mwanamke utaendelea na hiyo ndoa au hiyo ndoa tena ndio itakuwa wewe, yani utafanyaje fanyaje hapo eh?
Utaendelea.
Hilo ni jengele kwanza mama B. Jengele zito. Sawa, kwa sababu hajanibadilikia lakini ni jengele.
Hajakubadilikia linakuwaje?
Sawa. Muda wowote bomu linaweza likakulipukia. Ndio wale unasikia mume kamchoma kisu mke, mke ni wabaya hawa ambao hawaongei. Amemfumania mwanamke, amemfumania
Kwa hiyo
Lakini kumbuka Binti Kigoma, kumbuka kwamba yule mwanamume sawa, ama yule mwanamke hajaongeza neno, hajatia neno baya, kama mapenzi yale yale, mke wangu, la azizi wangu, nyonga mkali ya ini wangu, anakuleta zawadi kila vile vile.
mwanaume, yeye anakaa nayo moyoni. Wewe. Yaani amemkuta kabisa chumbani.
Sasa wewe red handed,
Yuko juu, yuko chini.
lakini hajaonesha yani alichokifanya yeye.
yani hajabadilika.
Ehe.
Wako utupu au walikuwa wanatongozana?
Nakwambiaje, huyu wa mnyama.
Halafu anakwambia endelea mme wangu, endelea mke, au endelea mke wangu, kimaliza niko
Sikufahamu hasa kama ulikuwa na mgeni.
Yani
hapa na kuandalia maji ya kuoga.
Niko na kusubiria.
Mwanaume ogopa.
Sasa yani kwa mfano unaogopaje na yeye hajakubadilikia.
Hajanibadilikia lakini hapo kashanibadilikia moyoni. Yaani nje kavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ameshavaa uchui.
Sasa unatakiwa kufanya nini?
Ndo unasubiri siku labda huyu atanibadilikia leo kesho, lakini kesho yake anaongeza mapenzi, kesho kutwa yake mapenzi yanaongezeka na anaku vile vile.
Lakini tuache masiara.
Hakuna mapenzi, kuna mawili. Mwanaume hana mapenzi na wewe au mwanamke hana mapenzi na wewe.
Likitokea jambo hilo.
Likitokea jambo hilo kwamba mapenzi yanaongezeka, mwaka unaisha, mwaka unakuja. Yaani huyo kwanza mwanamke au mwanaume anategemea naye alete mtu wake humu ndani, usimseme.
Kigoma kuna story iliyokuwa mimi kuna story kweli kabisa imetokea.
Mbona kama anajitetea?
Jamani, mimi story hili ilikuwa kweli kabisa, hii si masiara. Kuna mwanamke mmoja alifumaniwa. Alifumaniwa na mume.
Jengele,
Wewe tena kwa
Hili
jengele,
story.
jengele Mswahili, na tena katika pita pita zangu za Uswahili wangu katika namna gani nimepata hizo
jengele hilo limetokea wapi?
Unakutana na jengele,
nimezinyaka. Kwa tena la asubuhi nimelipata. Bwana yule mwanamume kafika nyumbani, kamkuta mke wake yule iko na mwanaume mwingine.
Jengele.
Yule mwanamume mwingine katika shughuli zao walikuwa wako uchi wa mnyama, watupu, sawa watupu. Yule mwanamume alipofika pale, jamani, akasema jamani, samanini, sikufahamu kama una mgeni mke wangu.
Alo.
Mie natoka niko zangu nje.
Hiyo ni story ya movie.
Ya kweli, si ya movie jamani, ya kweli, hasa ya kweli. Umeona huyo mwanamke anasimulia ile story.
Sasa mimi nataka niulize.
Maana yule mwanamke aliamua kuandika barua, kwa sababu yule mwanamume alivyokuta pale, sawa, hakufanya chochote, akamwambia mkimaliza shughuli zenu mie niko nje na wasubiri. Mwanamume katoka kazini, kumbuka, na wala hakumwambia kama anarudi. Umenifahamu? Mwanaume wake alikuwa anaonekana kama sifahamu kama alikuwa anajua, lakini nikimalizia hapo, yule mwanamume aliendani kule hakuendelea, alitoka.
Au yule mwanaume alikuwa anajua? Kwa sababu ngoja niulize.
Sawa, akatoka wala hakufanywa kitu.
Akatoka zake.
Mwanamke kabaki pale anajitia tia naniu. Yani yule mwanaume alipoingia ndani akamwambia mwanamke wangu, nenda kaoge, jisafishe, mimi nakusubiri. Umenifahamu?
Mbona jengele?
Nakusubiri. Hilo jengele sasa unaona?
Kwa hiyo na mwanaume naye akarudia yale makombo au akurudia?
Wala si yani huko sasa yule hajatiwa neno huko.
Huko hajaelezea.
Lakini baada ya hapo sasa yule mwanamume yule akawa amejio amnaye kajisafisha, kalala vizuri. Wamelala vizuri mpaka asubuhi, hakumfanya chochote. Wala mwanamke alikuwa akisubiri kwamba mwanaume wangu mimi atabadilika leo, atabadilika kesho, lakini yule mwanaume alikuwa anaongeza mapenzi. Sawa. Yule mwanamke akaandika barua, imepita kama mwezi hivi.
Lakini hapo
Mbona kitendawili hicho?
Imepita mwezi mzima, mwezi huo mmoja hajafanywa kitu, hajaguswa, mapenzi ndio yaongezeka. Umeshanifahamu? Kwa hiyo yule mwanamke kaandika barua, mume wangu mimi nimeshindwa, Siwezi, bora hata ungenipiga yani mume wangu, bora hata ungenipiga ngejua moja, lakini mie hukunipiga, umeniacha.
Ameshindwa nini sasa kati hajanikoroga? Kumbe kuna muda mwingine.
Kumbe pengine ile swala la kumwacha kukaa kimya adhabu nyie, lakini jengele hilo.
Ehe.
Jengele.
Yaani nakwambia hivi. Sasa angepigwa, kuna muda mwingine kumbe mwanamke kupigwa tunataka. Yaani unaona bora nipigwe au vipi?
Sasa wewe mama B, wewe mtu akufumanie, unasikia huyo ni mwana, unajua mwanaume kumfumania mwanamke.
Mbona unaongea kwa hisia? Yashakukuta.
Naongea kwa hisia.
Mbona jengele?
Jengele hilo. Wewe. Mgoni wa hawezi wezi, yani sina muda huo kwanza.
Lo.
Hakuna kitu kama hicho ila
Sema binti
Maana
tu.
Kigoma.
kama umemwangalia anaongea
Yani mtu akufumanie, unajua mwanaume akufumanie. Yaani mwanaume akufumanie mama B kwenye kitanda chake, kwenye nyumba yake, amekuoa kwa mahali yake, kodi, yani hata kama yani wewe
Kama kodi alipa yeye.
Ngojeni kwanza niwaambieni kitu kimoja.
kila ni mume wako mama B, umeleta mwanaume ndani. Bora hata mngesema guest. Tungesema labda alipita barabarani akaona.
Ngojeni niwaambie kitu. Kuna jambo watu bado hawajajua kwenye haya maisha ya ndoa. Kuna stage inafikia mtu unavumilia mambo yake mengi. Umeelewa vizuri? Na kuna mambo unayatarajia. Kwa hiyo kwa story hiyo ulioleta ni kwamba huenda yule mwanamke alikuwa na vitimbi vingi mpaka ana confidence ya kubeba mwanaume kuingia.
Kuja kumleta ndani.
Ina maana yule mwanaume hakuna kilichomshtua pale.
Lakini mimi binti Kigoma nina jambo katika hilo. Wajua mimi nina mawazo tofauti. Sio usitizame tu katika jicho la ubaya. Umeona pengine namna kufanya vile kwamba yani kumuonesha kwamba mimi ni bora, yani mwanamume wako mimi ni bora kuliko yule ulomchukua. Ndio maana kamuonesha mapenzi zaidi maradufu, kana kwamba usitoke mke
Yaani bwana roho
Hamna
wangu.
nyama bwana.
wanaume wa hivyo kwanza. Jogoo hapandi mtungi.
Mbona
Ngoja nikwambie,
Kupanda mtungi.
yule mwanamke asema hivi?
mwanaume ambaye anaweza kumfumania mwanamke wake kitandani kwake. Unajua siku hizi mimi nishasikia kuna story iko hivi, sawa, mwanaume ana mke alimuoa kwa ndoa, lakini alipooa kwa ndoa ana matatizo, hawezi tena kupanda mtungi, jogoo hawezi kupanda mtungi.
Kwani kupanda mtungi na
Kwa hiyo akamruhusu mwanamke yule, mwanamke ana mwili,
basi ngoja ni
mke wangu anahitaji kunyooshwa.
Lakini kama ilikuwa hivyo,
ngoja kama ingekuwa hivyo yule mwanamke aliyosimulia story pia angesema.
kwa nini alitoroka nyumbani? Kwa sababu gani?
Ushafahamu? Au kwa nini asiseme nimefanya hivi kwa sababu wewe hauniridhishi?
Kwa sababu wewe haufanyi shughuli, umenifahamu eh? Lakini yule mwanamume alikuwa afanya shughuli, ila yule mwanamke zilikuwa tamaa zake za kimwili, kwa sababu mwanamume wake alikuwa akifanya kazi, lakini alitoka.
Aya sasa,
Kwa hiyo maana yake alikuwa hajui kama atarudi leo.
aya sasa wewe kuweza yani mwanamke wako umfumanie kitandani kwenu, sawa, halafu mwambie mke wangu fanya, ukimaliza niko nje, na alafu mapenzi
Unaona?
Mimi hapo kuna kitu nimejifunza.
yaendelee.
Lakini pia
Wewe unaweza, wewe si mwanaume, unaweza.
kisema kweli hilo jengele na jengele hilo binti Kigoma mimi siliwezi.
Jenge.
Mimi kama mwanaume aliyokamilika rijal, mimi siwezi kukubaliana na swala hilo.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba yule alikuwa jogoo apande mtungi kama
Sisemi kama alikuwa pande mtu, lakini mwenyewe alikuwa anasimulia.
Na kwa nini usiweze wakati mwanaume mwenzio kaweza?
kaweza.
Sasa yule unajua tunatofautiana.
Wewe unahisi tatizo lake liko wapi?
Yule bwana inawezekana kuna, mimi nilizungumza nikasema kuna mawili. Sawa. La kwanza alikuwa anataka mfunde yule mke wake kwamba mimi nakupenda. Umefahamu eh? Mimi ninakuhusudu na kuna, yani mimi ndo bora kuliko yule mwanaume uliolala naye.
Kwa hiyo unaambia yule hajatolewa nyongo yule baba.
Maana yake
Hana nyongo ya kukasirika, hana wivu.
sifahamu, lakini ndo la kwanza hilo. Mimi nisema kuna hayo mawili. La kwanza alikuwa amwambia kwamba mimi ndio, kwa sababu alikuwa anamuonesha mapenzi zaidi kipindi chote ambacho alikuwa baada ya ile tukio.
Bwana hakuna cha mawili ampendi mkewe. Wewe nakuuliza kitu kimoja.
Umenifahamu?
Kama wewe unachozungumza kweli alitumia ile kama fundisho, yani kama kumfunza mkewe aone kwamba mimi ni bora kuliko yule uliomleta ndani.
Lakini kingine cha pili ndo tunarudi kuninyongo. Huwezi jua yule mwanaume anaandaa kitu gani, na ndio maana yule mwanamke alichimba. Mwanamke miguu aliyotambawa, yani aliamua akimbie kuandika barua kwamba bwana mume wangu bora ungenipiga. Ningejua moja, lakini kwa hivi tunavyoishi kila siku anifanyia wema, mume wangu mimi naondoka.
Wewe ogopa.
Wewe uogopi?
Jengele hilo, jengele.
Jengere hilo.
Mimi pia nimeelewa tofauti. Mimi nimeelewa tofauti. Mimi nilichogundua kitu kimoja. Madhila. Ukute huyu mwanaume yani ile alishafanyiwa vituko mpaka moyo ushakufa ganzi.
Yaani ganzi tena, ushakaa ganzi.
Ushafahamu eh? Na kuna wanaume wengine unakuta labda mshazaa watoto, wengine sijui nini.
Anaona bora mimi ni
Anaona bora nistahimili hili kuliko kuacha watoto wangu akaenda kufadhaika huko. Umenifahamu eh? Ndio maana akapata uwezo wa kustahimili karaha zote, mke amemfumania, amefanya nini? Kanyamaza kwa maslahi fulani.
Inamaanisha jengele lile lilikuwa dogo. Maki kwake katika majengele aliyopitia, katika yale madhila aliyoyapata, basi
Ehe, yani ile kashapitia mambo mpaka vile hajiwezi tena, anaona hili bora Lipite. Na huyo mwanamke kilichomkimbiza ukute sio ile kimya wa mumeo, kwa sababu huyo mwanaume mpaka amepata confidence ya kuingiza mwanamke ndani kashafanya mambo mengi. Yaani kilichomkimbiza uenda sema ah, huyu kashanifumania humu.
Bwana, mimi nasimama. Mwanaume ukiwa alikuwa amesafiri na ana siku hayupo.
Mwanamume alikuwa safiri, sawa, yani alikuwa kama ana wiki mbili nafikiri alikuwa katoka.
Okay, hapo nimekuelewa.
Inamaanisha baada ya kurudi sasa,
Yaani aridhishwi kivipi? Kama yani aridhishwi si aseme mimi naondoka, kama wewe uridhishwi.
Sasa huyo mwanamke naye alikuwa maraya pia. Anakiwasha wiki mbili tu.
Lakini kuna watu wanakaa miaka hivi. Jamani, jengele lingine.